Vinapatikana katika nidhamu ya Kiislamu kwenye jamii, kwenye nidhamu nyingine hamna. Khasaisi nidhamu, mpangilio, hususia zinazopatikana katika mpangilio al-ijtimai ya jamii fil Islam, katika Uislamu. Ndani ya mfumo wa Uislamu ukishika vizuri, ukashikiliwa, ukakamatwa vizuri katika jamii, kutapatikana vitu ambavyo kwenye mifumo mingine hamna. Tunaelewana eh? Tumepita na tukaona kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watu waliishi vipi? Qala Jaafar bin Abi Talib, alisema Jaafar bin Abi Talib, kunna nakulu almaitata, sisi tulikuwa tunakula maiti. Wa kunna yakulu alqawiyu min dhaifi, na ilikuwa mwenye nguvu ndiye anayekula kutoka kwa mnyonge. Wa kunna nadfanu banatina wa hunna hayyan, na tulikuwa tunawazika watoto wetu wa kike wakati wakiwa wako hai. Wa kunna naqta'u rahima, tulikuwa tunakata koo, tuna habari. Lamma jaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote ametukataza. Kwa hiyo kwenye mifumo mingine kila mtu ataishi anavyotaka. Watu wakiishi kwa mfumo wa Uislamu, basi watapata vitu ambavyo kwenye mifumo mingine haviwezi kupatikana. Walana, na sasa tulipofika katika darasa yetu hii ya leo, Sheikh anasema Abdul Karim Zaidani kwamba waqad bayyana asasa nidham, tumebainisha misingi ya mpangilio wa kujenga al-ijtimai wa jamii fil Islam, katika Uislamu tumebainisha huku nyuma tulikotoka. Wama yatarattaba ala hadha al-asas, na yale yanayofungamana kwenye mifumo hii na kwenye misingi hii tumebainisha. Kwa kuwa tulibainisha utaratibu unatakiwa kuwa vipi, anasema sasa nubayinu khasaisi hadha nidham, tunabainisha sasa vitu maalumu ambavyo vinapatikana kwenye nidhamu hii, kwenye mfumo huu kwenye mfumo huu, mfumo ambao haupatikani kwenye khasais ambazo hazipatikani kwenye mifumo mingine, tunabainisha au tunabainisha maalimihi, mambo yake kwenye mfumo huu kuna mambo gani albariza, ambayo mambo haya hutokezea na yakaonekana wazi wazi. Sawa eh? Walwaqi, na hali halisi, anna khasaisihi, vitu vilivyokuwa maalumu vinavyopatikana katika mfumo wa Uislamu ambavyo havipatikani kwenye mifumo mingine, mushtaqatun min asasihi, vitu hivi vimesimama na vimetolewa, vimenyumburiwa kutoka kwenye misingi yake.
Yale yatakayokuwa yanaonekana, yale yatakayokuwa yanapatikana, haya mambo yametolewa na yamenyumburuliwa kutoka kwenye misingi ya hiyo jamii yenyewe iliyofuata mfumo wa Uislamu. Au qaimatun alayhi, au imesimamishwa juu yake hiyo jamii kwenye misingi ya mfumo wa Uislamu. Wahiya kathiratun, iko mengi, iko mengi. Ahamuha, yako muhimu zaidi, fi nadharina, twayaona sisi hata katika macho yetu, katika mitazamo yetu. Muraatun li akhlaqi, ni kule kuzichunga tabia zilizokuwa za sawasawa. Kila mmoja akahakikisha tabia zake ziko sawa. Anapokuwa anakosea kwa haraka anarudi na kufanya marekebisho, maana ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kama mwanadamu hatanyooka, atapinda japo kidogo, lakini akipinda anatakiwa kwa haraka akrosi tena, arudi akae katika mstari. Sawa, eh? Ni kuchunga zile tabia, kila mmoja akachunga tabia yake. Wal iltizami bimaaniyil adala, na kujilazimisha katika maana nzima ya uadilifu, au maanii aladil, maana ya kiadilifu au maana ya kimaadili. Kila mmoja achunge nidhamu ya maana ya uadilifu, aweze kujua uadilifu ni nini, auingize kwenye maana, kisha aufanyie kazi, baada ya kwamba ameshajua ni nini uadilifu na una maana gani uadilifu. Tatizo letu sisi tunakuwa tunakijua kitu, lakini kukijua kwenyewe tunakijua ile kukijua tu. Mtu atakiwa awe mwadilifu, lakini sasa ile maani manake ni kukipa umuhimu kile kitu ulichokijua, kisha ukakifanyia kazi kwa mujibu wa uwezo uliojaliwa, ikawa uko tayari kwa chochote, lakini uadilifu uwe umesimama. Sawa, eh? Wal inayatun bil usra, na kusaidia familia. Kusaidia familia. Tuna familia sisi. Familia yako uhakikishe unaisaidia. Kizazi, tukizungumza familia, labda linaweza likawa dogo hili neno, tuseme kizazi. Tukisema kizazi, kitaingia chako na cha jirani yako na cha ndugu yako na ndo kizazi. Kukisaidia kile kizazi kiende katika utaratibu wa sawasawa. Hawa watu hawa wanatakiwa wazoee kwenye haya maeneo, lakini yumo huyu peke yake, huyo hapo naye atatoka sehemu. Sio, namuona anahangaika huyo, anataka kutoka, hatoki. Mashaallah, hawa watu ndo watu wa kushika, ndugu zangu, tunaelewana? Tusipige mikelele mitaani kutapambana na wazee. Mzee alichoshika hicho haachi, ila ma rahima rabbu, labda aliyerehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usihangaike. Ni mtu mmoja mmoja sana ndiye aliyekuwa amekuja akashika haki uzeeni, ni mmoja mmoja sana. Lakini mzee bwana akishashika batili zake huna cha kumwambia, hasa hasa ikiwa hao wazungumzaji wenyewe kama mie, pengine ni jukuu, pengine ni zaa, Anaona sijendasoma mahali popote, na nkweli. Utaniambia nini? Wazaliwa na kuona. Mi kuna kaka zangu wanakuja hapa wakinitazama wananiambia, we unajidai sana we. Tena unajidai sana, ungekuwa kule Pemba ungekuwa kushakuwa mchawi tayari. We umeona we toka lini we una ndevu ndevu wapi na wapi, tena ndevu zenyewe zina mvi. Unajifanya mtu mzima sana wewe, ati ndio umekuwa shekhe mkubwa. Hanipa mawaidha yako. Unasema nini? Hebu sema unasema nini? Unamwambia nini? Unacho kumwambia? Ni mkubwa, amekuwa yeye zaidi. Sasa akikuta anasema, huyu naye huyu kashakuwa shekhe. Jana juzi namlea na mtawazisha mimi huyu. Usinitanie bwana. Kwa hiyo hawa watu ndio watu wa kupambana nao kwa vita, kwa vyovyote. Akishakuwa mkubwa akazaa, ndio atakuja jua kwamba kumbe baba alikuwa ananipenda. Asante baba, ulinisaidia sana. Lakini kwa sasa hajui. Kwa hiyo pambana naye, vurugu, vita. Kwa sababu uko nje yuko mwenzio na yeye amtaka huyo huyo. Unaelewana? Wewe si mtoto wako umemzaa, yuko uko nje yeye hajamzaa, lakini anamtaka huyo wako uliyemzaa. Wake yeye tayari kashapotoa, amtaka na wako wewe. Kwa hiyo tuhakikishe hawa vijana hawa tunawasaidia kwa kuwalazimisha wabaki kwenye haya maeneo, wazoee. Ni shida, maana kwa sasa hivi kumkuta kijana kama huyu amebaki msikitini, huyu kabaki wapi? Msikitini na suruali yake ile ya modo, au sio? Sasa hivi anataka aende akatazame TV, akacheze game, akafanye hivi. Huyu akakaa kitako eti naye kakaa yuko darasani, si ndio? Hey, wewe shukuru tu shehe wangu, shukuru na umuombee dua, mwombe ya Rabbi, huyu kijana huyu anaelekea elekea huyu, simtoe huko. Ni hatari, ni hatari kubwa. Mimi napambana na mimi ujue. Maana watu wengine wanajua watoto wetu sisi wako straight, eh? Hey. Ni shughuli, vita. Mimi nikifanya mazoezi nafanya mazoezi kwa ajili ya wao tu. Nafanya mazoezi ya mbio kwa ajili yao tu. Yaani nikimfukuza nisimkose. Maana ukimkosa atajua kumbe hamna kitu. Lakini ukimfukuza ukimpata atajua kumbe hili jamaa nalo linaweza. Siku ya pili hakukimbii tena. Kwa hiyo tupambaneni. Tupambaneni ili hawa vijana wabaki katika mstari wa sawa sawa. Lakini pia inayatul usra, kusaidia kizazi na kusaidia familia. Hakikisha watoto wako unawapa kile kinachohitajika kwa mujibu wa uwezo wako. Sawa, una uwezo wa kuwapa biriani watoto wako, wape biriani bila ya israfu. Una uwezo wa kuwapa pilau, wape pilau. Una uwezo wa kuwapa ubwabwa na kauzu, wape hivyo. Kisha zungumza nao kwa maneno mazuri, watakuelewa. Watakuelewa tu, wala hawana shida. Hizi ni katika hususia ambazo zinatakiwa tuzishike vizuri. Watahdidi murakizul mar'ati, na kumkazia. Watahdidi au kumtisha, murakizu almar'ati, kumtilia nguvu mwanamke. Uhakikishe mwanamke unamtilia nguvu na kumkazia, usimruhusu ruhusu ovyo. Mwanamke hatolewi tolewi ovyo. Mwanamke anatakiwa kubakia nyumbani, Sheikh. Sawa? Sisi leo wake zetu ndio wanaokwenda madukani, au sio? Madukani wanaenda wao, mahospitali watoto wanapeleka wao peke yao. Mwanamke mkeo awajua madokta wote, Dr. Dula, Dr. Juma, Dr. Hassan, awajua wote madaktari wa hospitali. Basi haya, nitampigia Dr. Adula, atanambia nende saa ngapi? Mkeo huyu atampigia Dr. Dula. Wanawake wengi wanaziniwa na waganga wa Kiswahili na wa Kizungu kwa kule kuto kushiriki waume zao kwenye matibabu yao. Wakati mwingine wanaume tunadharau. Anaumwa mtoto wa kike, mkeo umemuoa, unadharau. Yeye ndo anaumwa na yeye ndo anajua ile kesi aliyokuwa nayo. Anapokuona wewe unadharau, hawezi kukuelewa. Atatoka atafute nini? Matibabu. Tena akikwambia mume wangu mimi basi tabidi niende kwa ustadhi akanisomea, sawa, wewe nenda tu. Basi wewe nenda tu, yeye anaenda. Akifika mtoto wa kike analia kwa ustadhi, mbele ya ustadhi analia. Akishalia, mume wangu mimi hanishughulikii, mume wangu mimi aengeza na ya kwake. Hawa watu hawa wanatafuta nini? Pointi tu, aengeze chungu mzima ya kwake. Basi ustadhi atamwambia basi usiwe na wasiwasi, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia wepesi, utafanikiwa, utayasahau haya, utapona haya. Akiambiwa maneno haya tu tayari kashapata matumaini kwamba ustadhi ndo msaidizi wake yeye, tayari ameshatengeneza hayo mazingira. Kwa hiyo ustadhi na yeye akiwa kashajenga tamaa, akimtazama anaona lakini bomba, au sio eh? Ehe, basi tayari ustadhi aingia na yeye huku, aingia na huku na huku, anakusanya pale dawa na nini na nini na nini, dawa ghali sana hizi, lakini tena ndio hivyo, kwa kuwa huna mtu wa kukusaidia, mimi nakusaidia 700,000 hizi. Anapewa vidawa vya kweli na uongo, anakwenda kwa kuwa tayari ameshatengeneza hisia kwa ustadhi, akitumia zile dawa Allah subhanahu wa ta'ala anamponyesha, kwa sababu ataka kuwaacha huru ustadhi na mgonjwa. Nini kitaendelea? Akipona yule mwanamke, hakuna mtu tena duniani kama ustadhi. Innal quluba, hakika ya nyoyo hizi jamani, khuliqa, zimeumbwa, bimahabbatin, kumpenda, man ahsana ilai, yule aliyefanyia vizuri huu moyo. Hata wewe kama kuna mtu atakuwa anakukirimu kila siku 5,000, 6,000, 20,000, basi mtu huyu utampenda. Na ndiyo maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatutaka tukirimiane, tupeane zawadi. Tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtapendana. Basi atampenda na ustadhi, na hata na Jumatano uje, na Jumatatu uje, na Alhamisi uje, anamzoea tu. Wewe habari huna bwana uliyeoa, ukatoa mahari, ukashikwa mkono, ukaambiwa na kukabidhi majukumu yako haya, unamuacha anakwenda huko. Pale umekwenda labda hospitali kwa daktari, akakwambia bwana, wewe kwa mujibu wa taratibu za kidaktari itabidi ubaki nje, au sio? Hapa ndo hakuna jinsi, ndio daktari kasema. Tena daktari wenyewe si wa private, ni wa government, si ndio eh? Basi kashasema, basi tabaki nje na subhanallah subhanallah, mkeo yuko ndani na daktari. Sheria hairuhusu na haitaki hilo, tumepita huku nyuma, si ndio? Lakini ikiwa imebidi hivyo sawa. Jamani, wapelekeni wake zenu kwa waganga wa kienyeji na wa kigeni, wapelekeni. Kuna mambo mengi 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 mengi.
Waganga wana triki nyingi nyingi, sio ndo waganga wenyewe tunajua, tunaelewana? Hivi karibuni kuna jamaa alinihadithia hadithi huku anihadithia huku yualia. Yaani anihadithia huku anafanya nini? Analia. Mtoto wake wa kambo alichofanyiwa ni mganga, tena huyu mganga ni mtoto wa babake mdogo. Alichomfanyia, wapelekeni. Tena asije akakwambia manake itabidi usubiri basi hapo kidogo. Hapana kusubiri. Akikwambia tutabidi usubiri, hapo hakuna matibabu, chukua mkeo ondoka naye. Jamani, hebu tuwe na wivu basi hata kidogo. Yaani tumekosa kabisa wivu, kabisa kabisa. Hatuna. Ulinzi kwa wanawake hatuna hata kidogo. Mwanamke atakiwa kukaa nyumbani. Sisi ndio tunawapa pesa asubuhi, hao wanatoka. Tunagongana nao mwe, anakwenda kama kishada. Ukimkalia nje anakubia teke moja tu, anakuangusha, hata hakuangalia, yeye anaendelea na safari. Atafuta nyanya na bamia zilizopunguzwa bei. Akisikia kwa Mabata kuna mtu mmoja auza nazi moja shilingi 800, atatoka Kinuni aende kwa Mabata afuata nazi ya 1100, shilingi 800, kapunguziwa 300, 300 ataifuata kwa Mabata. Huyo mtu ana akili huyo wa kumruhusu akatoka? Allah kasema, Mtume kasema, hawa watu akili zao si nzuri, wana upungufu wa akili. Na ndiyo maana akitakiwa shahidi mwanamke watakiwa wawe wawili, si mmoja. Kwa hiyo msiwaache, waache. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anawalinda wake zake, si wake wa Mtume wale, si ndio? Na aliyokuwa akiamiliana nao si masahaba wake, lakini anafanyaje? Anawalinda. Hajasema masahaba hawa, hawa masahaba, masahaba hawa, anawalinda. Akiwa kakaa nao, akitokea mtu sahaba wake anawaambia, haya watu wanakuja ndani, ondokeni. Wanaenda ndani, anawalinda, pana kutoka watu wakakuoneni ovyo ovyo. Mwanamke hatakiwi kumuona mwanamme mwingine dhidi ya mumewe ila kwa dharura, ila kwa dharura. Waweza ukasema haya, sisi tuna matoto, tuna mandugu majumbani, mashemegi hawa vipi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu shemegi. Haya, shemegi vipi ya Rasulullah, na ndio yumo ndani kila wakati? Akamwambia sahaba wauliza, shemegi wewe, shemegi mauti. Kwa maana shemegi ni mbaya zaidi kuliko huyo wa nje. Huyu ndugu yako uliyezaliwa naye mbaya zaidi kwa mkeo kuliko huyo wa nje, hafai pesa mbili. Mtume anasema hivyo simie. Amemshabihisha na mauti. Mauti yanafanyaje? Mauti yanafanyaje jamani? Yanaua. Ndivyo alivyo ndugu yako. Ataka we ufe, yeye arithi mke na nyumba. Ndio fikira zao hawa wadogo wadogo hawa. Kaka kifa na arithi mke na nyumba. Ukifa weje? Sisi tunarithi nini? Ndio mawazo yao hawa. Hapana mazoea na shemegi, vichati chati nini nini, hapana. Hapana. Watasema hii basi ndo hata kuulizana hali, hapana. Hali nini? Salamu alaykum, alaykum salam, kesi imekwisha. Kila mtu chumbani kwake. Sasa vichekesho vilitokea siku moja, kakaa na wake zake akina Aisha, mara akatokea Abdullah ibn Ummi Maktum. Huyu bwana yeye alikuwa haoni. Abdullah ibn Ummi Maktum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia wake zake, haya ondokeni, Abdullah yuaje. Aisha akasema tena hii hata huyo Abdallah siona au hivu tena. Akamwambia yeye haoni, nyie je? Na nyie hamuoni? Yeye haoni sawa, nyinyi na nyie hamuoni? Au nyie hamtamani nyie? Nyie mna akili nyie? Mnaweza mkaniacha kwa ule upofu aliyokuwa nao haoni, mkampenda kwa sababu haoni, mkamuonea huruma na muonea huruma yule babu haoni, basi ukamuonea huruma kila siku. Akili zao watu wameambiwa hivyo, wameumbwa hivyo. Wenyewe tukisema hivyo wanasema tunawatukana. Hivi ndivyo mlivyo, na sisi tunayo tulioumbwa nayo. Tunaelewana sijui? Ukitaka kuyajua haya, Jumatano pandisha pale Muhajirini. Hii si mada ya hapa. Sheikh amechomeka tu, hii ni subtopic. Jumatano pandisha pale Muhajirini. Tunaelewana ndugu zangu? Wakaondoka. Mwanamke aweza mpenda muuza pomporipo, ile honi inavyopiga pomporipo pomporipo, basi akaipenda ile sauti ya honi, ikawa hapiki mpaka apite muuza pomporipo. Hata kama hata kidagaa atamwita njoo mtaka dagaa, achukue dagaa, alimradi kapenda pomporipo au kikombe cha kahawa. Ndivyo walivyo. Tunaelewana eh? Na ndiyo maana mwanamke haruhusiwi hata kukaa na mwanamme peke yao aliyekuwa mwanamme anaweza kumuoa kwa kitu chochote, haiwezekani. Hata sisi tukasema lakini mimi namsomesha kitabu cha babu. Hapana, hapana. Hivyo kusomesha kitabu cha babu ndio hatari zaidi. Maana yake kuna kuzamisha kichwa pale, si ndio eh? Na kuzamisha kichwa kunatoa udhu. Atarudia ustadhi hapa mara 50. Kuzamisha kichwa kunatoa udhu. Atatoa na mfano. Hakuna. Tunaelewana ndugu zangu? Watahmili alfardi, na abebe kila mtu mmoja mmoja, masuliyatin, achukue na yeye abebe masulia. Anabeba masulia hii kwa ajili gani? Islahi almujtami, ya kutengeneza jamii, kwamba kila mmoja ajue kwamba mimi kutengeneza jamii ni masulia yangu, kuitengeneza jamii ni wajibu wangu. Kama sijafanya hivyo nitakuwa mbele ya Allah masula na nitakuwa sina uwezo wa kujibu. Kwa hiyo nitafanya kadiri ya uwezo wangu. Jamani ye, kila mmoja hebu afanye kadiri ya uwezo wake. Ittaqullaha mastata'tum. Allah hajatulazimisha ukafanya jambo ambalo huna uwezo nalo. Fanya ulilo na uwezo nalo. We una ndugu, mwambie ndugu yako. Una dada, mwambie dada yako. Una watoto, waambie watoto wako. Una mke, mwambie mke wako. Na jirani umehisi kwamba unaweza kumwambia, mwambie. Jamani ye, hichi mnachokifanya si sawa. Basi ndio huwezi hata kusema hivyo. Ukamwambia jirani yako, jirani yangu, nasikia una harusi, lakini taarifa tulizozipata sijui kama ni kweli au si kweli, lakini umeandaa ndumange. Unasema na nasikia takaleta mdumange. Ikiwa ni kweli jirani yangu, na kunasihi, hichi kitu kitakuja kukuharibia hii ndoa yako. Usifanye hichi kitu. Ndoa za Kiislamu hazitengenezwi kwa mtaratibu huu. Basi hujui hicho. Kakuelewa akayafuata yale, wewe utapata ujira na yeye atapata ujira. Hakukuelewa akafanya, wewe utapata ujira naye atapata ujira. Akikutukana, wewe utapata ujira naye atapata ujira. Kila mmoja atapata ujira wake kwa yale aliyoyafanya mwenyewe. Usijifikirie kwamba mie si kazi yangu ati mie sihusiki ati. Hakuna asiyehusika.
Hakuna asiyehusika. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu. Tunaelewana? Wote nyinyi. Basi hata majumbani kwetu jamani, ndiyo mpaka aje raisi apite nyumba baada ya nyumba, sitaki kusikia mziki huu jamani. Basi hata hilo raisi apite hapo, bwankubwa na timu yake, nyumba hadi nyumba, leo nina ziara ya kuzuia miziki majumbani. Hata kwa watu sie takuwa hatuna maana basi. Wakati kila kitu kiko wazi, kibaya unakijua, kizuri unakijua. Mbona kwenye mambo yako ya kuharibu dunia yako wewe unakuwa mkali akiharibiwa? Tunaelewana? Wa tahmili alfardu mas'uliyatin islahi almujtami'i, kila mmoja ajue kwamba kutengeneza jamii ni masulia yake, ni kazi yake, ni wajibu wake. Wanatakallamu an hadhihi alkhasaisi au almaalimi bilijaz. Sheikh anasema na tutazungumza kuhusiana na khasaisi hizi au maalim haya bilijaz, kwa ufupi kama inavyofuata. Awalan, kwanza, muraatul akhlaq, kuchunga zile tabia. Qulna fima sabaka, tumezungumza yale yaliyopita. Innal akhlaqi, hakika ya tabia, manzilatan rafi'atan jidda, ni kitu ambacho kina maeneo makubwa, kina cheo kikubwa sana fil islami, katika Uislamu. Huku nyuma tulipita tukazungumzia hilo kwamba tabia zina jambo kubwa na zina cheo kikubwa kwenye Uislamu, mpaka shehe akasema kwamba tabia ndiyo Uislamu wenyewe. Tunaelewana? Tabia ndiyo uchamungu, mpaka Mtume akasema man lam yastahyi, yule aliyekuwa haoni aibu, falyafal ma yasha, afanye atakavyo. Au in lam tastahyi if'al ma shi'ta, ikiwa huna aibu utafanya unachokitaka mwenyewe. Kwa hiyo tabia ndiyo muhimili wa jamii. Jamii kadiri zinavyobadilika tabia za watu kutoka uzuri kwenda mbaya, kila wanavyoongezeka watu ndiyo jamii inakufa zaidi, na kila watu wanavyopunguza tabia mbaya ndiyo watu wanatengenea zaidi, na ndio jamii inatengenea zaidi. Walaha, na hii ina hiyo akhlaqi atharun dhahiratun fi mukhtalifa andhimatihi, na ina athari za wazi kabisa katika nidhamu na mipangilio tofauti tofauti katika jamii. Utaziona athari zake. Ukiangalia tu utaweza kusema mwenyewe kwamba jamii yetu bwana sasa hivi imeharibika, jamii yetu sasa hivi imetengenea. Ukiangalia tu mwenyewe utaona. Hakuna mtu, kwa bahati nzuri Allah alivyojalia, hakuna mtu aliyekuwa hajui ni vipi maadili yanaharibika na vipi yanatengenea. Ili jambo hakuna mtu hajui. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, akasema, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha wa nafsin wama sawaha. Hivi vingine vyote kaviapia tu, lakini nafsi alipofika kwenye nafsi akaongeza maneno akasema faalhamaha, nafsi akaipa elimu. Faalhamaha, nafsi akaipa elimu, ikawa na uwezo nafsi wa kujua fujuraha, baya, wa taqwaha, na zuri. Hata kama mtu hajasoma anajua. Tunaelewana eh? Hakuna mtu asiyejua kama hili ni baya, hata kama hajaenda shule. Lakini sisi tunavyojua, madhali mie sijasoma sijui kitu, naweza nikafanya chochote kile. Aliyesoma yeye ndio hatakiwi kufanya. Shekhe yule ati shekhe kafanya hivi, kwani shehe ndio anataka kwenda peponi tu? Kila mtu anataka janna.
Na kila mmoja anajikinga na jahannam. Kwa hiyo kwa kuwa Allah amejalia hivi, kila kitu tunajua kwamba hili zuri, hili baya, alivyojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametupa hiyo haki hiyo, ametuwezesha hivyo kujua hivyo, hatuna udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tuwe tunashikamana, tunaambiana, kwa sababu mabaya tunayajua na mema tunayajua. Sawa eh? Walaha atharun dhahiratun fi mukhtalifi andhimatihi, ina athari na athari nyingine. Athari nyingine ni kuja kufikia mahala sasa jamii ikavurugika, Allah akaona hatuna haja ya kuishi akatuangamiza. Hii ni katika athari. Athari nyingine ni kututia adabu, hata kama hakutuangamiza, akatuangamiza maangamizo madogo madogo ya maisha. Unatafuta mpaka cha mchana kinakushinda. 500 kuitia mfukoni ni shughuli. Hii ni athari dhunubi, athari za madhambi, athari ya tabia zilizokuwa mbaya za kuibadilisha jamii, kuipeleka jamii katika hali mbaya. Na tukashirikiana na wale wanaoivuruga jamii kuwasaidia. Tunawasaidia wachezaji wa mipira, ndio wavurugaji wa jamii, tutasema kwa sauti kubwa sana. Waimbaji ndio wavurugaji wa jamii. Hao watu ndio wamepewa priority katika jamii tuliyokuwa nayo, ndio kila kitu wao, ili uheshimiwe, ili utambulike, uwe mwimbaji. Tena nyimbo zako ziwe zile za zinaa, uwe unanyimba nyimbo za zinaa, unazini pale hadharani, watu wote wanakuona. Ndio nyimbo zote zinavyoimbwa mitaani, watoto wetu wanazijua, wanazijua. Zamani nyimbo za mapenzi mapenzi za zinaa zinaa angalau zilikuwa zikifichwa, watu wakitumia lugha angalau lugha ya kuficha ficha. Sasa hivi ukitumia lugha ya kuficha ficha unaonekana we bado. Tumia lugha ya kudhihirisha. Akanitia kidole, aliponitia kidole nikaruka kwa huko, akapenda nilivyoruka, akanikumbatia, aliponikumbatia akanipiga na mabusu, aliponipiga mabusu akanitomasa kwa huku, aliponitomasa kwa huku nikalegea, nyama zetu zikakutana, zilipokutana ati ndio watu wanaimba wanakumbatiana, mwanamke na mwanamme. Washenzi hawa, ndugu zetu, watoto wetu na kaka zetu ndio wanachukua pale wanaiga. Ukipita mitaani humo kila mmoja na redio yake wanaisikiliza nyimbo hizo. Akanitia kidole, akitoka pale enda nitia mwenziwe. Kumbe kutia na kidole ni raha. Washenzi hawa, mtanisamehe wakati mwingine natoka toka. Wa minha nidhamu alijtimai, na katika hayo ni mpangilio wa jamii unavyotakiwa, jamii gani, jamii vipi itaishi. Fahadha nidhamu yamtazu bihirsihi ashadidu ala taharati almujtamii wa nidhafatihi. Anasema fahadha nidham, mpangilio huu, yamtazu, unapambanua, bihirsin shadidi, tena unapambanua kwa pupa lililokuwa kubwa, ala taharati almujtamii, kuitahirisha jamii, wa nadhafatihi, na kuifanyia usafi, minal qabaihi, kutokana na uchafu, waradhaili, na takataka zinazojazwa na hawa kina Diamond hawa. Maana watu wengine ukiwataja wananuna, nuneni.
Na takataka zinazoitiwa hawa na waimbaji hawa wanaovuruga jamii hawa. Ikiwa ndiyo mmeamua, basi ndiyo kuimba, lazima muimbe. Mshakubali kwamba hamtaki kutubia, mmeamua kwenda jahannam, sawa, basi imbeni nyimbo angalau mkikaa na wazee wenu, zile nyimbo mwe mnaweza kuziangalia. Halafu zile nyimbo mnakwenda kukaa na wazee wenu, ndo mnatuambia mnafanya nini na wazee wenu. Maana unaimba, mama yako anakuona, baba yako anakuona, kisha nyimbo ile ile wenda itia mbele ya baba yako na mama yako unaangalia. Maana yake ni nini? Itafikia mahali, itafikia mahali, itafikia. Tunasema kwa midomo mpaka sasa hivi kwanza, ila itafikia mahali sisi tutashindwa. Itafikia hapo mahali tutashindwa. Hawezi mtu kuvuruga kali katika hali kama hii, halafu ndo wakawa aonekanwe mtu mkubwa sana. Hicho kitu hakiwezekani, hicho kitu hakiwezekani. Tumeshafanya mihadhara ya kuzungumzia mambo haya, mimi nina darsa hii, lakini kuna mihadhara inazungumzia hii habari karibu 30 na sasa. Leo tulikuwa Muhajirina pale, wao wanafikiri labda sie tunatania, wanafikiri labda sie tunacheza, ndio fikra zao kwamba hawa nao, hawa nao. Fikirieni hivyo, fikirieni hivyo, fikirieni hivyo. Si mna pesa, nafikirie hivyo. Fahadha nidham, hii mpangilio yamtazu bihirsihi shadidi, inakwenda kupambanua kwa pupa lake lililokuwa kubwa, ala taharati almujtamii, kuitahirisha jamii iwe sawasawa, wa nadhafatihi, na kuisafisha iwe safi, minal qabaihi, itokane na vitu vichafu vibaya, waradhaili, na vilivyokuwa vibaya. Fazina, zina muharrabun, imeharamishwa. Sisi tunahalalisha halali. Uharamu ulio kwetu sisi wa zinaa, ukimbaka mtu hapo umezini zinaa ya haramu, utafungwa jela. Lakini mkikubaliana halali, si tatizo, niendeni tu. Na ujikaze katika zinaa zako, zini we kwa vyovyote utakavyozini, lakini uwe na mpenzi mmoja, usije ukaongeza. Mmoja tu akutoshe kwenye zinaa yako, basi mpaka ufe na huyo huyo. Lakini kama itakuwa wewe ndo umekuwa mzinifu mkubwa sana, na unaona kwa kuzini na mwanamke mmoja hujastarehe bado, unataka ili ujisikie starehe uwe na wanawake 7, 8, 9, 10, si ndio eh? Basi sawa, lakini tumia kondomu. Maana tunakuhitaji. Kama hujatumia kondomu, kuna ukimwi, unaweza ukapata ukimwi ukapoteza maisha. Sisi tunakuhitaji, taifa linakuhitaji, tunahitaji uwepo wako sisi unatuburudisha. Kwa hiyo tumia kondomu usije ukafa haraka haraka. Basi ukishafanya hivyo, zinaa ni halali. Halali. Trademark ni biashara, ni biashara. Sote twajua, hakuna alokuwa hajui, tamu mmoja hakuna, ni biashara. Kuna polisi jamii mmoja sikia naambiwa alimkuta mwanamke mmoja kamkamata mtoto mdogo, shakuwa miaka 13 14, anaye chochoroni. Hata wanawake sasa hivi wabaka tayari sawa hivyo, mkikaa tujue. Wakamkamata, walipomkamata wakampeleka polisi.
Huyu tumemkamata na mtoto mdogo huyu anaanza kumfanyia mambo yaliyokuwa hayana maana. Mwanamke alipohojiwa akasema ndiyo, lakini mimi ni changu doa halali. Mimi ni changu doa halali. Kwa hiyo kwa kuwa ni changu doa halali sina kosa. Na kitambulisho ninacho, akatoa hapa kwenye ziwa, ana kitambulisho. Alipa kodi. Kwa hiyo zinaa ni halali. Uharamu wa zinaa tunaojua sisi wa kubaka, hapo utakwenda jela. Na hivyo ukibaka abake kama sele, hapo atakwenda jela. Lakini wengine wakibaka ni kawaida tu, na wanabaka lakini ni kawaida tu, kawaida tu. Na tunaona hao wanaofanya zinaa kwenye masteji, Watu wanafanya zinaa kwenye masteji, mwanamke na mwanamme wanaimba nyimbo za kuzini na vitendo wanafanya pale pale, na watu wenye heshima zao wapo wanaangalia na kutukuzwa kwamba tutahakikisha tunanyanyua kiwango cha wasanii wetu, tutahakikisha tunanyanyua kiwango cha soka, lakini kiwango cha dini, kiwango cha tabia njema, hichi kitu watu hawahakikishi kwamba wanakinyanyua. Na ukitaka uwe adui wa jamii, wewe uyazungumze haya, jamii inyanyuke kwenye kiwango cha tabia njema, hii itakuwa ni shida kwako. Pamoja na kwamba hata wao wakikaa husema maadili yameporomoka, sijui kamati za maadili zifanye kazi, lakini hii ni mdomoni. Fazina, zina muharramun, imeharamishwa. Wa ukubatihi aljildu, na adabu yake ni kupigwa. Watagharibi, kisha akishapigwa bakora 100 ahamishwe, au rajmi, au kupigwa mawe mpaka akafa. Hii ndio adabu yake. Ujue kwamba hilo kosa ni kosa kubwa kwa yule mzinifu ambaye ameshawahi ameoa. Huyu akifanya tendo la zinaa apigwe mawe mpaka afe, alafu azikwe. Aliyekuwa hajaoa apigwe bakora 100, kisha afukuzwe mwanamme mtaani. Mwanamme apelekwe huku, mwanamke apelekwe huku. Kisha baada ya mwaka kama watakuja kutana wakataka kuoana, Uislamu unawaruhusu kuoana. Tunaelewana? Si hatuna hata moja. Tunalo hili la mwisho la ndoa, si ndio? Wakati kashamzini amuoe. Tunalo hilo. Amuoe. Atayibina, wema wanaume wanatakiwa waoe wema wanawake. Walkhabithina, wabaya wanaume waoe wabaya wanawake. Wewe si umemzini ushamharibu huyu, umuoe wewe. Ndio manake wasema huyu ni haramu kumwoa huyu, au sio? Kwa hiyo huyu haramu kumwoa huyu, kashamzini, kashamharibu. Huyu akatafute bikra aoe, si ndio? Halafu huyu aliyeharibiwa yeye hajaolewa na nani? Utakuja muoa yeye? Nani aje muoe huyu? Yeye amuoe mkewe.
Jamani, zinaa, maana hata sijui hata tueleze vipi, hata sijui, maana ndo maisha, ndo maisha. Majumbani mwetu vimaskani vimejaa vya zinaa, vimaskani vya zinaa vimejaa. Ukifika nyumbani kwako baraza, jamani, msijenge baraza tafadhali, ni msijenge baraza siku hizi. Ukijenga baraza umejenga gesti ya wanao na vibalehe vya mtaani. Ukijenga baraza tia slope hivi iwe hapa kaliki, na kila wakati utie oil. Ni hatari ya mazingira, ni machafu. Mazingira haya hayakailiki tena, yananuka. Kama ni watu wa kufanya tathmini ya maisha haya, maisha hayakaliki tena, yananuka. Watoto wanaziniana vibaya mno, hawa vibalehe hawa wanavijari wanaziniana vibaya mno. Tena wanaofanya tashwishi ni watoto wa kike. Mimi nitazungumzia kule kwetu. Kuna kipindi ilikuwa siendi, ila kuna ndoa wamekamatiwa watu. Ipo kipindi hicho. Nikaita wale vijana nikawauliza, hebu niambieni nyie, mna matatizo gani? Mbona kila nikija huku nasikia fulani kakamatiwa, kesho kutwa anaoa, mna nini nyie? Wakanambia hawa kaka wanatuita wenyewe. Wewe ukishashusha suruali humu, halafu una simu huku una simu na huku, wasikiliza mziki, wenyewe ndo wanakuja hawa. Sasa tena washakuja, akishakuja ndo kashakuja, hawatanii. Tofauti kabisa na vile mlivyokuwa nyie zamani. Sie kificho ficho tulicheza, kobole tulicheza, tena na dada zetu na majani makubwa makubwa. Haya yalikuwa hayatokei. Nyie mlikuwa washamba, hata sisi tulikuwa washamba, wenzetu wa mjini. Haya, wenzetu ni wa mjini. Ni hatari ndugu zangu, kwa kweli. Kwenye hii kesi hii mimi nataka tuende mbele, lakini sijui nitoke vipi hapa. Na zinaa imekatazwa kuikaribia jamani, imekatazwa kuikaribia. Huku kukaribia ndiyo maisha, kukaribia zinaa, Maana kukaribia zinaa ni kuwa karibu na wanawake. Usipowakaribia wewe, wao watakukaribia. Usipowakaribia wewe, wao watakukaribia, na hao ndo wamezidi wao kukukaribia. Kukaribia zinaa ndiyo kawaida, ndiyo maisha, yani hatukwepi, hatung'oki. Maana jamii yote imevurugika. Na misingi mikubwa ya hivi vitu ni hizo nyimbo tulizozizungumza, ni hizo nyimbo tulizozizungumza na mpira. Hivi vitu ndiyo misingi mikubwa ya zinaa na ndiyo misingi mikubwa ya kupambana na kuweka maadili machafu. Hii misingi miwili hii, nyimbo na hizo zinazoitwa movie, sijui bongo movie, sijui kuna na Zanzibar movie sasa hivi kuna bongo movie na Zanzibar movie. Hivyo ndo misingi ya kuchafua maadili na ndiyo misingi. Hata anasema msanii anaigiza amevaa kimini mpaka hapa na kisingland, dunia nzima inamuona yeye, ati ndio hapo anaielimisha jamii. Maana wasanii si waelimisha jamii, wasanii wetu hawa wanatuelimisha, vile ndio wanavyoelimisha. Sasa wakuiga na kurithi huzidi shekh. Wale wenzetu bongo movie wao huigiza igiza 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 mpaka wakafika mahala kwenye zinaa. Sasa basi nakupenda pale pakazibwa pwa, Hatujui kama wafanya kweli au tena pale ndio hukatwa. Hapa kwetu wafanya kweli, tunaelewana? Hapa kwetu wafanya kweli na kila kitu unakiona, kila kitu unakiona. Hawa hawa wanakuta vitu vingi hawa. Huyu sijui kama hajaziona. Mie aliyenipa habari kama huyu, kamerameni kama huyu, ananiambia nimekwenda kutengeneza tena, ananiambia nimekwenda kutengeneza darasa yako naipeleka pale itengenezwe. Yule jamaa kanambia, asi kwanza subiri kabla hujatengeneza darasa ya Sheikh, kwanza hebu tengeneza na darasa hii, angalia ndugu zako hao. Akanionyesha, ananiambia wale wenzetu kule wao huficha pale wakazima pwa, ukaja ukaona nguo zinatupwa tu pwa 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 pwa, yani nguo zile walizozivaa ndo waziona zimetupwa. Sasa wale wakuwa wanavaa nini pale? Si tunaelewana hapo? Huyu kavaa shati, kavaa na suruali ile ile, shati ile ile na suruali ile ile, uona intupwa pwa, yeye humuoni lakini intupwa. Haya pale ana nini tena? Na yule na yeye anaona katupa sidiria nini nini, zote vimetupwa pale, hatuoni. Hapa kwetu waona vyatupwa na unaona kitendo kinaendelea hapo kwele kwa makaburini, wanaigiza vijana watoto. Yaani ni kawaida. Ukiyasema haya wewe ni adui, tena adui mkubwa, unataka kuidumaza jamii wakati jamii ishaendelea. Jamani, sisi tumerogwa na nani? Aliyetudanganya akatuambia maendeleo nzina, maendeleo kuvuruga jamii na kuifanya maadili mabovu ndio maendeleo kweli? Wenzetu maendeleo wanajenga wakafanya mambo mazuri, si maendeleo yetu la ilaha illallah. Walkadhfi, na kusingizia. Kusingizia, hizi zote ni katika tabia mbaya ndugu zangu. Kusingizia, kumsingizia mtu, kumrembea mtu jambo alilokuwa hajafanya. Kadhfi wa huwa arramyu lighairi bizina, ni kumsingizia mtu kwamba amefanya zina. Hii ndio kadhfi. Hapa ndo tumeoza sote usingiziaji, sote. Ukiambiwa tu fulani, nasikia ustadhi wenu, itakuwa kweli labda, tayari na wewe umo. Tunaelewana? Ukisema tu inawezekana, na wewe umo, chasingizia. Kesi hii iliwapata masahaba wakalia mno, wakalia mno wakati aliposingiziwa mama Aisha. Anaendewa mtu anaambiwa eti nasikia mama Aisha kafanya kadha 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 kadha. Anakaa anasema labda, ambiwa na wewe umo. Hapa ndo tumeoza, hajulikani shekhe wala ustadhi wala muadhini wala mteka maji msikitini, sote ni wasingiziaji. Na huku kusingizia singizia singizia ndiko kuna kupelekea tukaingia kwenye jambo lenyewe, ndo huku kunapelekea ukaingia kwenye jambo lenyewe. Maana kama nilivyosema mwanzo, hawa ni wenzetu jamani wa kike hawa bwana, mambo yao yana mtihani. Akisikia kwamba eti watu wasema we mwanamume wako fulani, huyo mie, huyo mie, huyo mie, basi kama wanisingizia nitafanya iwe kweli. Endafanya kweli, utasalimika. Endafanya kweli, si mnamsingizia? Basi nataka museme, wakati mkisema iwe ni kweli, na endafanya. Hiyo ndio maamuzi yake haya.
Enda fanya kweli. Unamrembea mtu kwa kumsingizia amefanya hilo jambo wakati si kweli. Muharramun ni jambo limeharamishwa. Wa uqubati aljild, na adabu yake ni kupigwa. Lialla tataadda alalsina, lialla ta'tadu alalsina, naam, ili zisipate kuchupa mpaka ndimi. Ala hadha alqauli albadhi, kwenye kauli hii iliyokuwa chafu. Fataallafahu, basi ulimi huo unakwenda kuwekwa vizuri ili usiendelee kusingizia. Unachapwa bakora 80 na adabu yako hukubaliwi tena ushahidi. Utakalolisema lolote muongo. Sawa eh? Ni hatari sana. Bakora kushachapwa na kila usemalo unaitwa wewe muongo. Bakora 80. Hii haya mambo yalifanya kazi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba na matabi'in na matabi'i tabi'in na maimamu, limefanya kazi. Watu wakaja wakafanya mapinduzi, wakaupindua Uislamu, basi wakaondoa hivyo vitu. Lakini haya mambo yamefanyiwa kazi. Watu wamepigwa mawe na wamekufa. Watu wakapigwa bakora. Omar bin al-Khattabi kama sikosei, alimpiga mtoto wake mmoja alifanya zinaa. Alimpiga bakora, anamwambia baba anakufa. Anamwambia nisalimie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakufa ndio nini? Si unakufa wewe? Mtume kashakufa zamani, utanitolea salamu, msalimie. Mwambie baba kanipiga mpaka nimekufa. Ama baba nataka maji, amwambia utakwenda kunywa kwenye hodhi la Mtume sasa hivi. Subiri kidogo tu. Chapa bakora. Mtoto wa mheshimiwa eh? Tena aliwaambia watu, nyie hamtampiga huyu, mtamuonea huruma, maana mtoto wa mheshimiwa, nipeni mimi. Nipige mwenyewe. Haya mambo yamefanya kazi. Wakati Imamu Malik, kuna mama mmoja alikuwa akimuosha maiti. Wakati anamuosha kuna maneno akasema wakati amefika hapa anamsafisha, akasema utupu huu, utupu umezini huwe. Alipomaliza yale maneno, mkono ulibaki pale hapa kaganda. Papatua papatua na wewe mkono umeshi ala. Hey. Wewe acha tu. Acha hivyo hivyo. Kauandisha mkono. Papatua kashindwa, mkono hautoki. Vipi mama, mbona bado kidogo anapapatua? Hamna. Ikabidi afungue mlango, watu walipoingia kaganda. Pa, haya vipi? Maana yake naona nilikuwa namuosha, mbona umeganda? Sisi tunalichukulia jambo dogo tu kusema tu inawezekana, kwani inawezekana, kwanza mtu yenyewe hajatulia. Basi unaongeza siku moja nilimkuta pahali fulani. Unaongeza na wewe kwako. Unaona mdogo tu lile. Kusingizia ni jambo la hatari mno. Watu sasa wakatoa fatwa. Unajua tena watu waliokuwa hawajui kitu kwa kutoa fatwa chafu chafu. Wengine wasema tukate mkono tuchune. Wengine wasema a tuchune mkono vipi? Huyu yuko hai bwana, anataka kuishi huyu. Tumchune maiti. Nasema maiti hana kosa. Maiti hana kosa, itakuwa ndio kafanya kosa. Kwani ulikuwa ukisema nini? Mimi sijasema kitu. Watu wakatanabahi, hebu kamwiteni Imam Malik rahimahullah. Imam Malik akaenda akaitwa. Alipokuja akaingia ndani, akamwambia mama, naomba unipe uhakika nini ulichokuwa ukisema. Fatwa yangu nitakayoitoa ni kukatwa au kuchunwa mkono wako, ila uniambie ukweli, nitoe fatwa iliyokuwa sahihi, usalimike. Nini ulikuwa unasema? Akamwambia mimi wala sijasema jambo baya, nimesema kama kutania tu, mkutupu huu umezini sana, nimesema hivyo tu. Mwambia unatania, Abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru laqad kafartum, nyinyi ni makafiri. Unaleta udhuru hapa, amba manake nilikuwa nafanya masihara tu, nilikuwa twacheza cheza tu, kwani si michezo tu, Simba na Yanga. Samaha nini? Hakuna udhuru za kipuuzi kama hizo. Imamu Malik akamwambia basi fatwa yako ndogo sana. Katoka nje kaenda kutafuta bakora, kafunga mlango, anataka kutoa fatwa. Tandika mama bakora. Ananiambia tulia wewe, tandika bakora mpaka ilipofika ya 80 mkono ukaachia. Ndio hii ndio fatwa yako. Amalizia, twende tukazike maiti. Uache kumsingizia mtu. Wewe unafikiri kashakufa ndo kashakufa tu. Kasru adhmu mayiti kakasrihi hayyan, kuvunja heshima ya maiti ni sawasawa na kuivunja heshima yake akiwa hai. Fahtarimuhu, fahtarimu al-amwat, waheshimuni maiti. Wahtarimu buyutahum, heshimuni nyumba zao. Lianna alqubura buyuta alamwat, makaburi ndiyo nyumba za maiti, heshimuni. Ukenda ukifanya vurugu kwenye nyumba ya maiti ni sawasawa na kumfanyia vurugu alipokuwa hai. Hii ni kesi na kusubiri. Kesi yenyewe hata haina msamaha, maana wa kukusamehe ndo kashakufa. Anakusamehe vipi? Tunaelewana mashehe? Kadhfi, jambo la kusingizia ni jambo baya mno, nalo kama zinaa yenyewe basi na kusingizia vile vile ni jambo baya vile vile. Sawa eh? Wa fi hadha, na katika hii talwithi lilmujtami'i, ndio watashili lilwuqu'i alfahisha, na katika hili kusingizia singizia inachafua ile jamii. Katika kukusingizia huku kunachafua jamii. Watashili liwuqu'i alfahisha, na kufanya wepesi kuingia kwenye makosa yenyewe ya zinaa. Ndio kama vile tulivyosema mwanzo kwamba unasingizia singizia, ati wasema mie, ati wewe mwanamke wangu, mimi si mwanamke wangu we, ati wanajidai mie mwanamke wangu, mie mwanamke wangu we, ndio wasema ati wewe mwanamume wangu mie. Basi ndio inaanza hapo, basi mimi nitafanya itakuwa kweli. Anasema hivyo mtoto wa kike. Wewe utamchupa huyo, wafikiri akikishakusudia iwe kweli utamchupa wewe? Uwe kidume kweli kweli, na Allah akutie kamba, ndio utamchupa. Hawa wa sasa ndio hatari zaidi hawa. Hata wa zamani Zulekha wenyewe alishindwa na Yusufu, hakuwa mtaalamu wa kutosha. Hawa wa sasa hivi ni wataalamu, teknolojia imewafunza. Kila wakati mtu yuko na simu anatazama mambo hayo tu, jinsi gani ya kumuhendo mwanamme, jinsi gani ya kumdhibiti mwanamme, jinsi gani ya kumfanya mwanamme asichomoke. Wanasema wenyewe hivyo. Kila wakati wanakuwa na simu. Mtoto mdogo ana miaka 16, 17, 18 ana simu kama hii. Anatazama nini? Ukitazama alicho download katika simu yake, hamna aya ya Qur'ani, hamna hadithi za Mtume, hamna, isipokuwa upuuzi mtupu. Ana nyimbo zote za waimbaji. Sawa eh? Walihadha kana iqabihi ghalidhan, na kwa sababu hii ndio imekuwa adabu yake ni kubwa. Walakinahu adilun, lakini ni ya uadilifu sana. Wayattafiku, na inakubali wa riayati al-akhlaqi, na uchungaji wa tabia alfadhila zilizokuwa bora. Kila mmoja akiona kuna bakora we nachunga ulimi wangu, basi jamii inatengenea, inapanda juu, inakuwa jamii ya sawa sawa. Wa budhatu lisani, na kule kutumia ulimi, mithlu, mfano sibabi, kama kutukana tukana ovyo. Shehe kama anatuona au hatuoni? Anatuona. Ndio maisha yetu, kutukana tukana mpaka mashehe wala safi shadidi, ya Rabbi tusaidie. Yani kawaida kutukana, maisha kutukana tukana kawaida. Tena kuna baadhi ya maeneo Usipotukana unaonekana kwamba hujatenda haki. Kama sokoni, sawa eh? Sokoni masokoni humo Korekwe Korekwe humo Malindi huko, yani maisha ya humo mahala ni matusi, kuanzia vivazi mpaka maneno ni matusi. Tukana mtu na mamake, tukana mtu na mkewe, watu waliokuwa hawapo pale hawana hatia ndo wanaotukanwa. Mkeo huyo kampelekee mkeo hiyo, ukizunguka huku kushakamatwa makalio, alimradi hivyo tu. Aliwasaidia wale, yule aliyesema sijui nani yule aliyosema kwamba wale wanawake wanakwenda wakibeba dagaa wavae mapolo, aliwasaidia kidogo, lakini siku hizi naona washaacha, hata hawavai tena, wanavaa hivyo vijora vijora. Hupewi beseni ya dagaa mpaka uwe wewe na wewe unakubali, ukikamatwa utulie. Hupewi boda boda, wanaitwa boda boda, nimekuwa nimesahau. Boda boda washafika watoto wa kike saa 10 za usiku. Tunakimbilia masokoni kwenda kuishi maisha ya ovyo. Hivi jamani, ndio kweli maisha yanashindikana bila kwenda sokoni? Mimi ninavyokumbuka zamani, mvuvi anarudi kuvua, achukua samaki wake, apitisha mitaani, anauza, anapata riziki yake, basi kesi imeisha. Lakini leo lazima tuweke masoko, tena masoko yenyewe na mvurugano na vurugu, minada, mpaka tunahalalisha. Maana sasa hivi tunahalalisha mpaka mashekhe madalali. Amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amekataza minada, amekataza udalali. Sitaki ulizwa sasa, sijui manake kama vile mtu amekujia akakwambia mtafutie mteja vipi hapa, sitaki ulizwa. Udalali ni haramu. Ukifanya udalali ni haramu, haramu tu. Maana watu wakitaka kuhalalisha mambo yao wana mbinu kuchokora huku, kuchokora huku, kuchokora huku. Mtume kashasema hataki udalali, hataki minada, hataki tena. Shetani bwana akishavuruga jamii hatari kwa kweli. Maana una mpaka yule mvuvi mwenyewe tena hawezi kuuza mpaka aje nani? Dalali. Njoo wewe huku ngadishie samaki wangu. Hivi wewe unashindwa ukapatana na mchuuzi pale, bwana samaki nakuuzia. Tumevuruga kila kitu. Mashehe pia wamo kwenye hayo mambo, lakini kusema utasemaje na wewe ndio umo? Watakiwa hata kama umo useme, maana usiposema na wewe hutaacha. Tunaelewana jamani? Usifikirie kwamba hayo yote tunayosema sisi hatumo, tumo mengine. Lakini usiposema na wewe hutoacha. Useme, uisute nafsi yako wewe na za wenzio, uache wewe na wenzio. Mtu saa 9 za usiku, jana kuna mtu mmoja anihadithia, anipa habari za shekhe wangu mmoja. Shekhe wangu ni mwalimu wangu Anaambia mwalimu wako unazo habari zake? Asema, nikamwambia sina. Akiamka saa 9 za usiku hendi kazini, asema kachelewa. Nikamuuliza, haya hizo kazi zinaanza saa ngapi? Anaambia saa 8, saa 7. Kazi zaanza saa 8, saa 7 sokoni za kupokea mizigo. Yeye ndo dalali. Subhanallah, hakuna kazi. Nakwambieni jamani, na kutahadharisheni na natahadharisha nafsi yangu, hakuna kazi mbaya itakayokudhalilisha kuliko udalali na kula hizi sadaka za msikitini. Hivi vitu vitakudhalilisha, utadhalilika mpaka utajuta. Hivi vitu ni hatari mno ndugu zangu. Amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema la yabiu alhadhiru libadi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitakiwi mtu wa mjini kumuuzia mzigo wake mtu wa shamba.
Akaulizwa masahaba hawajafahamu, ambia ni vipi ya Rasulullah? Akasema fala yakunu simsara, pasiwe na dalali, muache akauze mwenyewe. No, lete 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 lete. Unachukua, unakaa siku tatu hujampa pesa zake. Akija siku ya nne anambia manake soko lilikuwa baya sana ile juzi, bampa 20,000. Wewe ukushachukua pesa chungu mzima. Haitakiwi hicho kitu, muache akauze mwenyewe. Haiwezekani kwani kweli? Hebu tuzungumze kwa pamoja kiukweli ukweli, wengine mmo humo. Hivi kweli haiwezekani? Nasema ndo maisha yamekuwa hivyo tena, kwa hiyo ndo haiwezekani tena. Yawezekana. La yakunu simsara, pasiwe na dalali. Akakataza Najash Mtume sallallahu alaihi wasallam mnada, kupandishiana bei 5, 7, 14, 15, 20, haramu. Amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii jamii inaenda wapi? Isa inaenda wapi? Ishafika. Ishafika eh? Ishakaa kitako tayari. Hata ukiyasema haya watu wengine hata kweli, vipi? Unapinga maisha. Utaonekana unapinga nini? Unapinga maisha. Haya watu mambo hata habari hatunayo kabisa. Hatuna. La ilaha illa Allah. Jamani, tufanyeni dawa, tufanyeni dawa. Hatujafanya dawa. Tufanyeni dawa. Tunaelewana eh? Kwa anasema mithlu sibabi, kutukana tukana ovyo, washatmi, na kushtumu shtumu. Sawa? Mahdhuratun fil Islam, vitu vimekatazwa katika Uislamu. Wa uqubatihi at-ta'zir, adabu yake ni ta'zir. Kuna kesi zinaitwa uqubati ta'zir, adhabu za ta'zir. Adhabu za ta'ziri ni adhabu ambazo anaachiwa kadhi, yeye ndo atatoa hiyo hukumu. Hazikutajwa kwenye Quran wala hazikutajwa kwenye hadithi. Akifanya hivi mtu afanye kitu fulani, hivyo vitu hamna vikutajwa, lakini kadhi ndiye anapewa uwezo, atasema huyu tumpigeni bakora, huyu tumtundike pale tumzomee, huyu tutampiga viatu, huyu tunaelewana sijui. Hizi zinaitwa ukubati ta'ziri katika mambo ya kifikihi. Tunafahamiana? Kutukana tukana ovyo na maneno machafu machafu, adabu yake ni ta'zir. Walqimari bi anwa'ihim muharrama, na akamari kwa aina zake zote ni haramu fi sharii lislam, katika sheria za Kiislamu. Wala yukiruhu almujtami alislami, wala jamii ya Kiislamu haikubaliani na kamari. Tunatokea wapi? Kipi hatuna mashekhe? Kipi hatuna sisi? Kamari sasa hivi nayo ndo maisha, si ndio? Ndo biashara kubwa kamari, au sio? Ya nini inabadilisha badilisha majina. Unajua watu mambo yao kwa kubadilisha badilisha nini majina. Yaani kila kitu kikiwa kibaya kinabadilishwa badilisha majina mpaka kionekane kizuri. Jamani hebu tukubaliane, tufanyeni dawa sana. Tunaelewana? Kazi hii ya ustadhi kadha, ustadhi kadha, basi tuseme sana, tutangaze sana, tuambie sana watu, ili watu waweze kuingiza kwenye akili zao. Ndiyo utaratibu. Hivi vitu vimetangazwa mno, vikapewa majina mazuri mazuri. Kila kitu kikiwa kibaya basi kinaletwa kwa majina mazuri mazuri ili watu wakipokee vizuri. Masigireti hayo kuna majina mazuri, moja inaitwa kilabu sports. Hebu nipo sports mbili. Wewe unaona huyu anachukua kitu kibaya huyu? Sports mbili, sports. Hebu nipe moja inaitwa klabu. Hebu nipe klabu moja, klabu moja inaitwa wanakaa pale Winston, hebu nipe Winston, ndio sijakosea eh? Winston, hebu nipe Winston mbili, Winston. Winston. Na pamba kwamba uone ananunua kitu kikubwa sana Winston. Na unaweza ukasema hebu na mimi nipe Winston moja, hata ukipewa sigareti. Mbona unipa sigareti ninakwambia Winston? Vinapambwa vionekane ni vitu vizuri. Majimbo hayo inaitwa singeli. Ile ndio singeli yake ikawa nzuri sana, singeli yake. Kupamba pamba pamba pamba, pambeni mtakavyo, haramu tu, haramu tu, haramu tu. Vinapambwa na kupewa majina mazuri mazuri, na hii imepambwa, imepewa majina mazuri, ikaonekana ndiyo ya kutajirisha watu. Katika kamari kubwa duniani ya sasa hivi ni huu mpira, ndo kamari kubwa. Usifikirie wale wanatoa mapesa tele, wasikia mtu bwana anaidhamini timu kwa bilioni 1. Bwana huyu anaingiza zaidi ya bilioni 1, ama kwa kamari au nyuma ya mgongo kuna pesa inaingia kwa mtindo wote ule. Haiwezekani hata siku moja kwamba mtu eti atoe milioni 300 kwa ajili ya timu yake, halafu milioni 3 hiyo imeenda tu bure. Sijamuona mjinga huyo hata mmoja. Lazima akitoa milioni 300 kuna 600 zinakuja kwa njia yote itakayokuwa, ama kwa kamari au kwa unga, tuseme tu wazi wazi. Ushafika muda tayari. Ushafika muda tayari. Wanakwenda huko hawasachiwi eti. Wanajaza majunga humo, wanaleta hapa, anakuja kusema mwanake tutadhibiti madawa ya kulevya, leta tukusache. Ati ansachi Omar Suleimani unaona au za unga. Huyu kapita pale bandarini, lete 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 lete. Unga humo. Cheni kutudanganya nyinyi bwana. Haiwezekani hata siku moja kwamba wao hawapati faida kwa ule upuuzi. Haiwezekani hata siku moja. Mbona kwenye mengine wanayoona hawapati kitu hawatoi? Mbona zaka hawatoi, ambayo wanajua kwamba hii naitoa ishaenda, haioni tena? Mbona hatoi? Na watoe na zaka tuone kama kweli sasa wana moyo wa kusaidia, watoe na zaka tuone. Tena wote waliokuwa na sponsor hizo timu ni Waislamu, wote ni Waislamu. Sasa na watoe na zaka tuone. Naweza kusema ndo zaka yangu ile. Aweza sema hivyo Muislamu hivyo. Yaani tuna matatizo kweli. Aweza kusema hivyo Muislamu, ndo nishatoa pale zaka pale kwenye timu yangu ya mpira. Katika shatoa zaka pale. Sawa mama. Sawa baba. Walqimari bi anwa'ihi muharrama fi shari'i alislam. Kamari kwa aina zake zote, sijui kubeti, sijui tombola mshamba, sijui madude gani, sijui kurusha vijiwe, sijui kuzungurusha, sijui, vyote ni haramu kwa aina zake zote zitakazokuwa. Wala yuqiruhu almujtami alislami, na wala hakuna jamii ya Kiislamu inakubali hivi vitu, haikuna jamii hiyo hata moja. Ukiona jamii inakubali hivi vitu, hiyo jamii na Uislamu uko mbali. Innal ladhina amanu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Tunaelewana? Asema Allah, almu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Waumini kwa waumini, wao kwa wao wanapendana, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya. Walmunafiquna walmunafiqatu awliya'u ba'dhuhum ba'dha, wao kwa wao na wao, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil munkari ma'rufi, wanaamrishana mabaya, wanakatazana mema. Sasa kama sisi ni waumini, mbona haya tunaamrishana na kuhimizana kila wakati? Sijui mobeti, sijui nani beti, sijui nani beti, sijui nani beti, chungu mzima yako mabeti mabeti.
Beti sasa upate hichi, beti sasa upate hichi, beti sasa. Inatangazwa hadharani bila kificho na watu wakubwa. Mwenzako alipata milioni 80 jana, na wewe beti upate. Watoto wetu hawa na ndugu zetu hawa wanacheza kamari, washaliwa. Wewe unafikiria wale wajinga waje wakupe wewe? Wale wana mipango yao kaka. Elfu, nipe elfu, anaenda kutia, anapeleka fyum, leta elfu, anatia fyum, kashapoteza maelfu chungu mzima, washatajirika. Akishaona hii ni pesa sasa, naona ishakuwa yatutia kichaa, hebu tutafute mtu mmoja tumpe milioni 20 kwanza. Achukuliwa mtu mmoja, ndio tutakupa wewe milioni 20, tutatangaza hapa umeshinda. Uongo mtupu. Wewe mtu wa Mtanzania akakupe wewe milioni 20, anaumwa ati umeshinda? Basi anaumwa. Shilingi 100 ya mtandaoni ikimaliza anabinya simu 100 ikimaliza. Hakwambi kwa kuwa wewe simu yako hii ishatumika labda miaka 15 sasa hivi unatumia line yetu hii, ishamaliza pesa yako, lakini twakupa nusu dakika malizia mazungumzo, humalizi, akakupa milioni 20. Wezi wakubwa hao wanatuibia tu, kwa kuwa watu hatuna vya kufanya, wanatuibia tu. Alafu akakupa milioni 20. Anazitoa wapi milioni 20 za kukupa wewe? Angekuwa kweli wanatoa milioni 20, wasingetupa ofa ya kupiga simu bure, tukawa tunapiga simu bure. Lakini wewe na walipokuwa wataalamu, hao jamaa wana elimu. Allah singine huwa si adabu. Sijui huwa wanasahau au wanachanganyikiwa, mitandao ikavurugika, watu wakapiga masimu bure kweli kweli. Na wao wakija wakirudi kwenye mitandao, aliyekuwa na salio walokuwa hana wana bloki tu. La ilaha illa Allah. Ya Rabbi tusaidie, hii ni hatari ya maisha, yani ni shida. Hayafai kabisa ya maisha, hayafai ndugu zangu, hayafai. Kama Mtume alitabiri akasema itafikia wakati mtu aliyekufa utamuonea choyo, ndio sasa tayari. Lakini si hatuoni choyo Hatuoni choyo, kufa kufanyia hatutaki na tunapenda kuishi. Tunapenda kuishi sasa. Muone choyo aliyokufa tena? Bado atimie. Haya, endelea. Endelea, kama una mkataba wako mpaka siku unayojua mwenyewe, basi subiri hiyo siku yako uliopangiwa. Hivi vitu jamani, ni vitu vya hatari sana, vinatuharibia jamii. Sasa tunachukulia vitu vya kawaida, ni vitu vya hatari, vinavuruga jamii, na hakuna mtu asiyelijua hili, hakuna. Lakini basi tu, ila hawa wanaokuja sasa hivi hawa hawajui kama kubeti ni kamari na ni haramu, hawajui hawa. Wewe unajua wewe? Hajui huyu. Hajui. Hawa watoto wetu wanaokuja sasa hawa si ishafichwa. Tunaelewana? Imeshafichwa tayari. Hawajui. Hawa watakuja kufika siku hawajui. Kwa tukae nao tuwe tunawaambia. Shekhe amesema tushughulikie nini? Usra, kizazi, familia, tuirudishe katika utaratibu sawa sawa. Tunaelewana? Kuna mtu ana swali? Ndio mshafunga kitabu hapo. Maana naona nitasema tu. Naam mwalimu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Nimepokea simu kutoka Dar es Salaam. Kuna mtu anaswalisha, anasomesha na anaisoma Qur'an, lakini anaishi na mwanamke hajamuoa.
Hivyo ni vitu vya kawaida. Nimezungumza hapa Ni vitu vya kawaida. Wewe umepiga kutoka wapi? Dar es Salaam, au sio? Ndio kijongoro kishafika hapo. Kikifika hapo chaingia wapi? Tunaelewana sijui? Tulikuwa tukicheza zamani, watoto kijongoro kinjini na kije, watoto kijongoro kiposta na kije, Watoto kijongoro kimkoani na kije, watoto kijongoro kikwasilima kule kwetu kuna sehemu kwa silima na kije, watoto kijongoro hicho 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 mnabiringitia. Ndio alivyoanza yote, yametoka huko yakaingia huko yakaja hapo yakaingia wapi? Hapa. Ni vitu vya kawaida mtu kuishi na kimada kama mkewe, na wale watoto wanaozaliwa wanaonekana ni watoto wake. Ni kawaida. Wengine wanajificha, wengine hawajifichi. Ni kawaida Sheikh. Kama umepigia simu hiyo, mimi nenda kila siku. Ni kawaida. Wewe umepigiwa simu, mimi nawajua. Unaelewa? Huyu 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 kwa kuonyeshwa nawajua. Sasa Komoro basi. Komoro ustadhi yupo hapo na mwanamke wake avuta bangi, akimaliza hajakimu aswalisha. Ndio alianzia huko. Kwa hiyo tusiposhikamana, tukavutana mikono, tukanyooshana, haya yote na kwetu yanafanya nini? Yaja. Ilikuwa kwetu sisi hapa mwanamke aliyevaa jinzi akabana makalio haji, si ndio? Wapo hawapo? Ndiyo kwao, washahamia. Ukiwagusa ni nchi yao, wajana matumbo yao, wazaa watoto wao, wachukua vyeti wenda zao Mzanzibari. Sawa, hayo ndo matupu. Hukuma Kondeko sehemu nyingi ilikuwa unaweza ukaenda hivyo mwanamke, lakini Makondeko ilikuwa huji. Ni juzi tu hiyo 2005 na 10 na 15, juzi tu hiyo. Huji Makondeko na kimini, huji Makondeko na jinzi umebana makalio, huji. Watu wakauza nyumba Tomondo, Daraja Bovu, wapi, wanahamia Makondeko, wanasema kuna maisha ya masahaba. Shetani akasema kuna maisha ya masahaba, subirini. Allahu akbar. Watu wana fight kuvuruga hivi vitu kwa nguvu zote na facilities wanazo. Hiyo ndugu yangu ni vitu ndo vipo, ndo maisha.
Sasa anasema kwamba je, kuswalisha huyu anafaa? Na kama anafaa kwa nini? Na je, akisoma Quran na kusomesha anapata thawabu?
Hiyo habari ya kusomesha na kuswalisha kupata thawabu anajua nani? Allah jalla jalalu. Tunaelewana sijui? Sisi tunachokizungumza ni kile cha kibinadamu, anafaa hafai. Tunaelewana? Kuswalisha hafai jamani. Yeye maimamu ana masharti, ndio maana mwaona twakimbia hapa. Naelewana sijui eh? Twakimbia hapa mpaka utiwe kabari usukumwe. Tunaelewana eh? Ndasema haya, lakini kila mmoja hapa anafanya nini? Anakwepa mpazito. Majukumu nye yote unaenda kujiwekea kichwani, ya Rabbi nabeba mie nibebeshe. Tunaelewana? Kwa hiyo ana masharti na maamuma, na yeye ana masharti ya kumfuata imamu. Hili hamlijui nyie, mnachojua atajijua mwenyewe. Akisema stop mtajijua, sawa eh? Na we utajijua, maana maamuma ana masharti ya kumfuata imamu. Sharti la maamuma ili amfuate imamu, asijue kosa la imamu, kosa ambalo labatilisha swala, ama ndani ya swala au nje ya swala, ambalo imamu huyo hataki kuliacha, asilijue hilo. Akilijua maamuma huyu hataki kumfuata huyo imamu, akimfuata huyu maamuma hana swala. Tunaelewana? Sasa mimi hushangaa sana hapa, ndo huwa najua kwamba watu hawapendi dini zao wala ibada zao. Mtu anajua kwamba imamu wetu ndo kama hivi, unaelewana? Na wengine wanajua imamu wetu mshirikina, Hawana wasiwasi naye. Mshirikina, imamu wetu mtu wa bid'a. Tena bidaa anazitetea haswasi kwa kwamba labda anafanya kihekima hekima, ana malengo ya kuja kuwakataza watu. Mshirikina totality, mpaka mashetani anatengeneza, anajulikanwa. Mwizi aiba mpaka pesa za msikiti, anajulikanwa. Ana kimada watu wanajua, na hataki kukiacha. Tena sio hataki kukiacha hicho tu, akikutana wengine anakamata kamata, anajulikanwa, lakini wanamfuata kwenye swala. Sawa. Sasa wakitoka kwenye swala pale nitizama, halifai kuswalisha. Jitu lenyewe jizi, jitu lenyewe hivi. Sasa nyewe mna akili kweli? Pale alikwambia ni stau mkakaa sawa, si ndio? Jamani, mimi ninachokuombeni kwa nia nzuri kabisa, kwa nia nzuri, na hichi huwa ninasema mpaka pale Muhajirina, kwa nia nzuri kabisa, mukiniona sifai taratibu nirudisheni wapi? Nyuma, waambie ustadhi kwanza kaa huko. Wallahi mimi nafurahi tena, nafurahi umenisaidia, maana kwanza nitakuwa nishajua, nitakuwa nishajua mambo yangu hawa, si ndio eh? Sasa nifanye marekebisho, si ndio? Ndio utaratibu, wala si hami msikiti, maana na mie ni mtu. Ehe. Sasa utashangaa sasa wewe mtu kushajua huyu ananiharibia ibada yangu, halafu unamfuata, unamfuataje? Hizi ni akili kweli? Lakini ndio imamu, yeye ndio kaekwa, atajijua mwenyewe na wewe utajijua, maana ibada zako sizo, unakwenda jahannam. Swali moja nikuulizeni, imamu huyu huyu umpendaye kwamba ndio huwezi mkosa, maana ndio kaekwa, atajijua mwenyewe. Na kuuliza swali na kupigia mfano, pengine una meza yako ya tungule pale, ukamweka imamu, bwana imamu, wewe naona kazi zako si nzuri, basi kaa hapo upate riziki. Asante, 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 Allah atakubariki sana wewe, maana maimamu kwa dua hawashindiki, sawa eh? Atakupiga dua kubwa sana hapo ya pilau sasa. Basi akaa pale anauza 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 anauza. Ukija ustadhi, sasa vipi tufanye hesabu? Kwambia mimi pesa zote nishazila tu, hapana hesabu. Unamuelewa imamu vo? Imamu atajijua mwenyewe pale, humuelewi eh? Lakini huku jamani, tuwe makini, hizi ni amali, tunafahamiana hizi nini? Hizi ni amali, tunategemea kwa Allah jalla jalal. Nafahamiana? Siwafundishi usugu eh? Ila ninakuelekezeni mfanye vitu vya sawa sawa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Jingine la mwisho jingine, kuna yaani wanaume sasa hivi Tanzania bara wanapofiliwa na wake zao na ukiwa na kae
La mwisho, wanakaida miezi mingapi wao?
hajaniambia miezi mingapi, lakini wanakaa.
Basi umuulize tujue hiyo ida yao wanakaa miezi mingapi. Haya ni baadhi ya makabila yanafanya hivyo, ni baadhi ya mila fulani wanazo watu wanafanya. Na kwa kule kwenzetu mila kwanza halafu ndiyo dini. Tunaelewana eh? Kwanza ni mila halafu ndiyo dini. Mila yao watu kwanza mila yao halafu ndiyo dini. Makabila yote yako hivyo, mengi yao yako hivyo, ni baadhi tu ndio hawako hivyo. Kwa hiyo inawezekana ni baadhi ya makabila wanafanya hivyo, au inawezekana ni mfumo na utaratibu umeshaanzishwa huo, ndio wanabonyeza hao, kila kitu wanaleta leta. Sasa waache wakaeda, sisi hatuna eda, akifa asubuhi jioni mie nao. Ndio anavyotaka Imam Shafi rahimahullah, anasema kama mke wangu atakufa, nkenda nkimzika, nikitoka makaburini napita mitani natafuta mke mwingine. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwa hao wanaokaeda watamuona vipi? Kamua kusudi apate wewe mke mwingine, si ndio? Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salim. Alhamdulillah.